Asante sana ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, nikawaita walimwengu. Nashukuru sana viongozi wangu, mumeongea mengine mazuri ambayo pia ni mzee yananiumiza moyo, pamoja na kwamba katika umri wangu naelekea kwamba nifute maendeleo, lakini niwaambie vijana, niwakumbushe vijana, Mbalizi ni kubwa, Mbalizi ni kubwa. Ukianzia Mlima Reli, Mtakuja, Chapakazi, DDC, Pipeline, yaani mchango watu wote wenye kaya wamechanga shilingi 5,000 5,000 kila kaya. Ukipiga mahesabu kwa kila kaya za Mbalizi ni shilingi ngapi? Ukiwa na akili sawa sawa unaweza ukapata jibu kwamba hizi kaya Mbalizi ziko ngapi. Lakini ajabu yake sasa hivi tunazikwa manyumbani. Aidha kama huna eneo nyumbani, mpaka uwe na mfuko wako uuze mbuzi ukaombe kwa mtu jirani akuweze kuzikia mwili wa marehemu wako. Mnielewe vizuri sana. Wakati huo mimi nikiwa madarakani na Mheshimiwa Elia Mkono, haikuwepo hiyo, haikuwepo hata nyinyi mashahidi kabisa. Lakini sasa hela yenu itoka mwaka jana mpaka leo hatuna mahali pa kuzikwa. Tunadanganywa kwamba kule barabara zinasumbua, kilio hicho ni kikubwa. Je, mpangaji mmempigia mahesabu? Aliyepanga nyumba manake ni binadamu, hakupenda kwamba sio na nyumba, lakini mmempigia mahesabu, manake mahesabu mmepiga kwenye kaya, lakini mpangaji naye ni mtu wa kufa na kuzaliwa na kuzikwa, lakini hela yake ilichangwa. Leo hii tunadanganywa. Angalia watu tumezika hapo, wengine kwenda kununua shigamba kule, wengine tunakwenda kuomba sarara, sikuwa na mbwaga, mpaka ukapiga magoti. Watu na kaya zetu, na ni wazee wakubwa wenye nchi yetu Mbalizi na kijiji chetu, lakini uongozi tulionao sasa, mimi napenda niseme hivi, hata kama mwenyekiti aliyopo madarakani akininukuu, naomba sininukuu, polisi wako hapa, ni ndugu zetu, ni watoto wangu. Mimi siwezi katukana, naweza nikatukana panapokuwa na kosa. Kosa langu la kutukana nikisema wewe mpumbavu, ujue kwamba huelimiki. Mjinga naelimika. Sasa kwa nini nyinyi vijana mshinde kuamka kuwa na mabadiliko? Hebu jitahidini mrudishe maendeleo yenu kuikipa Chadema iweze kuongoza upya kama ilivyokuwa ikiongoza zamani nyuma hapo ndani ya miaka 5 iliyopita. Hizi barabara hizi mlikuwa mchangishe hela, vivuko mlikuwa mchangishe hela, shule mlikuwa mchangishe hela za maendeleo. Tulikuwa tunafanya kukubaliana kukaa. Je, mmewahi kuitisha mkutano wa hadhara kwamba mkasomewa mapato na matumizi? Kwa nini? Ujue hapo tayari wewe ni mlezi wa tumbo la mwenzio. Familia yake inasoma vizuri. Nenda St. Mary's, wewe nenda pale usome. Nenda kwa wende mwenzio, wewe unasoma unasema juhudi. Hivi wewe unajifikiria vipi? Hizo hela unachimba wapi? Leo nikiwaambia wanangu, makamu yangu yamefika hapa, lakini bado naumia na siwezi nikarudi CCM kamwe mpaka nitakwenda kaburini kama nilivyo hapa, kwa sababu ni hatari, ni jehanamu, ni jehanamu. Ukijua kama mtu kipofu, macho hayaoni, huna mtu wa kushika, unaongoza, unatembea, unakwenda kutumbukia mwenye shimo. Ndio kama walivyotuweka sasa hivi. Lakini wasituweke upofu wakati bado tunaangalia, bado tuna akili timamu. Nafikiri walimwengu nawaambia, mara nyingi nasema Watanzania amkeni, usijikombeleze tu kwamba mimi kidumu tu, kidumu tu. Situkani kidumu, kidumu. Sasa kidumu kimedumaa sasa. Kumbuka hakiendi mbele, kimesimama pale pale. Ujue pasipo kutumia silaha kwa kweli wangekuwa wamepigwa zamani. Sasa ile nyenzo ya kutisha kwamba eti tuanze kujenga maadui na maaskari, sio sababu. Maaskari wanaamrishwa, lakini nao sasa hivi wanamtazama, wanaona kwamba hapa tayari tunaona wananchi, sio kwamba wale wa maadui yetu maaskari. Na waombeni sana maaskari wangu, muwe mahala kwa jirani na wananchi ambao mnalinda. Maanake askari polisi ni mwenye kulinda watu na mali zao. Ndio kama michango mojawapo inayoliwa hii, ndio kilio cha wananchi hao wa Tanzania. Sasa kama wewe mko mtaani mwangu nao ulichanga, Ndugu yako amepanga mtaani na amechanga, sasa pa kuzikwa hamna. Umezaliwa Mtwara, utasafirishwa na gharama ya kupeleka ndugu yako Mtwara? Naombeni ndugu zangu, na kwa majina yangu mnielewe sana. Mimi naomba mninukuu. Kwa majina naitwa Ambalise Ndengelepo Masinga, ni mzee wa Mbalizi na ni mwenyekiti mstaafu. Nimefanya kazi ya serikali ndani ya Mbalizi, naelewa kukusanya mapato ya Mbalizi, nafahamu. Asiweze kunidanganya ndugu yangu Mwampamba. No. How much? Hiyo ni kudanganya, tipia changa la macho kwa watu. Bora jisalimisha, angejisalimisha mapema, angeitisha mkutano hata mara mbili kuwasomea watu mapato na matumizi. Sasa nasema nimenunua uwanja shilingi milioni 17, nani nimemwambia wapi? Umeitishwa lini wewe mwananchi? Naomba tusiwe vipofu, tusiwe mbumbumbu. Watanzania na waombeni sana vijana, hususan vijana. Mnaoa, mnazaa. Watoto wenu kusoma kwake mbele yake kama mjikomboi, hatari kwa serikali tulionayo madarakani sasa hivi. Ukiogopa bunduki ni matatizo. Mimi katika chama changu na uongozi wangu toka nilivyoanza nimeweka sijui mara ngapi ndani. Huwa polisi namuona ni jambo la kawaida kwa sababu analinda, ananikamata kunipeleka kunishodoa na viboko. Nasema asante bwana, lakini wewe ni mtoto wangu, kwa sababu aliyekuzaa hakuna tofauti na mimi. Hebu linda wananchi wako, wakulinde na wewe, wakuombee maombi watoto wako wasome, ili na wao wakawa mapolisi baadaye. Nawapenda sana Watanzania, walimwengu Watanzania, vijana wangu, naomba mjikimu na mjielewe, msije mkafika mahali kusema wazee hawakutuambia. Nyerere sisi alituamsha kipindi hicho, tulikuwa hatuna mambo kama haya. Kulikuwa na jamaa na kujitegemea, tulikuwa tunakopa mbolea, tunalipa wakati wa kuvuna mazao. Leo hii sasa nenda kwenye ruzuku lako. Hivi nimenukuu jambo wanasema kwamba kama umechelewa kupata mbolea ununue mapema iwe ndani. Kufika mwezi wa 12 hakuna mbolea, utakwenda kuruka ruka wapi foleni? Sasa hiyo ni tishio kwa nani? Na sisi ni wakulima wa Tanzania. Asanteni sana na wapenda sana.